Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, siku nyingine hii hapa Jumapili, mpenzi mtazamaji, ya tarehe 30 mwezi wa 12, ni kukaribisha moja kwa moja hapa napokusogezea vichwa vya habari vilivyojitokeza siku ya leo. Mpenzi mtazamaji, hii hapa siku njema kabisa. Mimi nisipoteze muda nianze kuletea vichwa hivi hapa vya habari. Nianze na gazeti hili hapa la Mwana Spoti. Kama kawaida, mpenzi mtazamaji, naanza na magazeti ya michezo. Mwana Spoti anakuambia Mbeya kapigwa, anakuambia Mbeya kapigwa, Kagere atuma salamu, Pogba hauzwi, anakwambia saa nane anaifunga hii Yanga. Sasa nani anaifunga hii Yanga? Anakwambia Kichuya Boko watakata taifa, Simba Sport Club ikiua, unaona. Afu anakwambia hapa Simba vitani na wababe wa Afrika, Mwarabu amrejesha striker wake wa EPL. Naona hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Mwanaspoti, wanakuambia EPL leo Jumanne ni Manchester United pamoja na Bournemouth saa 1:30 usiku. Haya, twende katika ukurasa wa nyuma gazeti hili hapa, wanakuambia pasua kichwa, kocha Uhai enemy aishangaa Arsenal kuhusu Mesut Ozil. Mesut Ozil. Naona hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Twende katika gazeti jingine la michezo, ni gazeti la Dimba hili hapa, wanakuambia demu wa Lakshao aibua mapya ya Solskjaer. Pia anakuambia Simba inapiga kote kote, anakuambia yaifanyia mauaji Singida United 3-0 Taifa. Alafu anakuambia hatuogopi, Simba yatuliza mashabiki baada ya ratiba kutoka, makocha waipeleka Simba Sport Club robo fainali kafu. Hii ndiyo Yanga ya Mwinyi Zahera. Wanakuambia Mbeya City nayo chali 2-1 aje mwingine. Anakuambia Bwaila anakwambia uso kwa uso Msimbazi, anakwambia sura 4 za Zahera Yanga. Pia anakwambia Ferguson mazoezini kumpa mbinu Solskjaer. Haya, gazeti la Dimba ukurasa wa nyuma anakwambia Sali anakwambia Sale haondoki. Pia anakwambia Ronaldo atupia 2 za kiunga za kufunga mwaka. Pia anakwambia anarudi mzigoni. Ferguson mazoezini Man U, kama unavyomuona hapo mpenzi mtazamaji. Haya, tuachane na magazeti ya michezo sasa, tuna katika magazeti haya hapa ya Hard News. Tunaanza na gazeti hili hapa la Mwananchi, wanakuambia wapinzani walipaswa kutoa azimio la Zanzibar kabla ya ukuta. Pia nakwambia mhubiri Jumapili, tumia harama akili kufanikiwa mwaka 2019. Pia nakwambia watakaonufaika na uamuzi wa JPM ni hawa hapa. Unaona, hebu ingia katika ukurasa wa 4 unaweza kuwajua ni kina nani hao. Pia nakwambia Lugola awaonya wanaotumia misikiti makanisa kuvuruga amani. Pia nakwambia waziri CCM wanakwambia waungana kumpongeza JPM. Mabaki yanayodaiwa ni mwili wa mwalimu aliyepotea 2006 yapatikana. Pia nakwambia serikali ya waita mezani wanunuzi wa korosho. Anakwambia jamii, wanafunzi 212 wabebeshwa mimba ndani ya miezi 11. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hiyo hapa habari katika gazeti hili hapa la Mwananchi. Katika ukurasa wake wa nyuma Mwananchi wanakuambia Kagere Waarabu kitu gani nyie? Anakuambia nani wa kuizuia Yanga? Umeona? Haya, tuachane na gazeti la Mwananchi, tuende moja kwa moja katika gazeti jingine hili hapa la Tanzanite. Tanzanite wanakuambia mwanasiasa mkongwe mzee Ndejembi afariki dunia, CCM wamlilia. Mke watoto wadaiwa kumuua baba yao kinyama kwa ajili ya mafao pamoja na mali. Haya, wanakuambia sakata la kikokotoo wafanyakazi ya JPM ni mzalendo shujaa. Anakuambia wasema agizo lake litaongeza morali ya kazi CCM. UVCCM wa msifu kwa kutekeleza ilani. Pia anakuambia Majaliwa agiza makaburi Dodoma yazungushiwe uzio, akagua eneo la ujenzi maegesho ya malori na sehemu ya kupumzikia. Pia anakuambia katibu mkuu Chadema vigogo 7 washikiliwa na polisi hai. Ukurasa wa 3 pia unaweza kuikuta hii hapo habari. Katika Tanzanite upande wa nyuma michezo anakuambia Simba kuvana na Al Ahly. Pia anakuambia Yanga moto haiboi wala haipoi, yaitandika Mbeya City 2-1, Makambo ang'ara. Afu hapa anakuambia Mtibwa yaisimamisha Azam. Twende katika gazeti jingine mpenzi mtazamaji, ni gazeti la Nipashe hili hapa.
Nipashe wenyewe wanakwambia wanafunzi 649 wanaotosha shule mbili wapata mimba. Pia anakwambia vigogo walionjaa joto la jiwe au vigogo walionja joto la jiwe 2018. Yaani vigogo walioonja joto la jiwe 2018 ni hawa mpaka mnavyoona hapo pichani, mpenzi mtazamaji. Anakwambia RC awashukia maafisa TRA shule alikozaliwa mbunge Taabani. Pia anapambia pa kung'olewa bosi SSR kuibua mjadala mzito. Anakwambia mzee Ndejembi afariki dunia. Nipashe ukiligeuza katika ukurasa wake wa nyuma wanakwambia Messi aipasua kichwa Argentina. Wanakwambia Aussems Simba njia nyeupe kafu, atoa mbinu kutinga robo fainali, asema kundi lao bado la kawaida, na kueleza kwamba Yanga ya Zahera kila siku kelele tu. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Nipashe katika ukurasa wake wa nyuma linakupasha hivyo. Twende katika habari, gazeti jingine ni Habari Leo. Habari Leo wanakuambia shehena ya mawe kwenye fuso ya Ponda pamoja ya ua watu wawili. Anakuambia Magufuli kuhamia Dodoma Januari. Anakuambia waanza kugongana daraja la juu la Mfugale, kama unavyoona hapo ajali hapo. Anakuambia Naso akitorosha Tanzanite Kia. Wanakuambia Majaliwa viwanja vya wazi vilindwe. Katika michezo hapo nakwambia Mbelgiji aituliza Simba makundi Afrika, ukurasa wa 24 unaweza kuikuta hii hapa habari. Katika ukurasa wa nyuma hapa nakwambia Maua Sama kuja na kali zaidi. Wanakwambia JKT Queens yaichakaza Evergreen League ya wanawake, kwambia Yanga hiyo Azam hoi. Pia hapa nakwambia Mbelgiji aituliza Simba makundi ya Afrika. Gazeti hili hapa la Habari Leo linakuambia hivyo katika ukurasa wake wa nyuma. Twende gazeti jingine, Sauti ya Watu Tanzania Daima, ile hapa nakwambia Museru aionya rushwa, aonya rushwa pamoja na kero. Anakwambia hakuna mtu aliyekula bata kama Mobutu Sese Seko. Anakwambia dakika 1620.50 PTL. Afu anakwambia Magufuli aibua mkanganyiko mpya, wanasiasa watumishi wahoji Waziri Mhagama anaponaje? Magufuli aibua mkanganyiko mpya, wanasiasa pamoja na watumishi wanahoji Waziri Mhagama, James kama Mhagama yeye anaponaje? Ukurasa wa 4 pia unaweza kuikuta hii hapo habari. Maalim Seif atema ateta na Mbowe. Matiko Segerea anakwambia eleza mikakati ya azimio la Zanzibar. Pia anakwambia vigogo wa CCM nusura wazichape. Ukurasa wa 5 unaweza kuikuta hii hapo habari. Ukurasa wa nyuma Tanzania Daima wanakuambia Ben Pol uso kwa uso na nyota wa Man United dakika 1620.50 TPL. Yanga ya wafyatua wagonga nyundo wa Mbeya Azam FC hoi Manungu. Simba 3 Singida United 0. Anakuambia Simba Sport Club yafundwa Kafu. Anakuambia African Sport Villa Squad hapatoshi Mkwakwani. Ukurasa wa 25 pia unaweza kuikuta hii hapo habari. Twende katika gazeti jingine la Mtanzania. Mtanzania hapa wanakuambia CCM wapinzani wapimana ubavu kala tatu. Haya, wanakuambia Yanga yawapa mashabiki wao zawadi ya mwaka mpya. Ukurasa wa 24 unaweza kuikuta hii hapo habari. Pia anakuambia viongozi waacha alama mwaka 2018. Katika viongozi walioacha alama ni hawa hapa. Wa kwanza ni Rais John Pombe Magufuli, Selemani Jafo, Zitto Kabwe, Doto Biteko pamoja na Esther Bulaya. Pia nakwambia vigogo 7 Chadema wakamatwa. Wanakwambia siri nzito aliko Rose Muhando. Wanakwambia UN yataka uchaguzi huru na wa haki DRC. Kumbuka uchaguzi huo unafanyika siku ya leo huko nchini Kongo. Haya, gazeti la Mtanzania wanakuambia katika ukurasa wake nyuma, anakuambia Oxlade Chamberlain anakuambia rejea uwanjani mwakani. Anakuambia Yanga Sport Club yawapa mashabiki wazo Yanga Sport Club yawapa mashabiki wao zawadi ya mwaka mpya. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti Ili hapa la Mtanzania ndo linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku ya leo. Mpenzi mtazamaji, kama ndo wewe siku ya kwanza umejiunga na channel yako hii hapa, basi kuna neno zuri hapa ambalo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili, basi utaona limeandikwa fuatilia. Cha kufanya ni kulibonyeza tu ili hapo neno, na unakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapo, unakuwa unapokea magazeti kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV. Nikutakia siku njema, Jumapili njema, na asante sana kwa kuwa na mimi.